Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, twende tukalianze darsa la kuweza kujua aina tofauti tofauti za uchawi, na leo kwa mara ya kwanza tunakwenda kuanza kuelezea sihru tafriqi, yani uchawi wa kufarakanisha. Tunataka tuzungumze aina nyingi sana za uchawi pamoja na dua zake, namna ya kujitibia, yani uchawi na tiba zake, ama tunaweza tukasema uchawi na dua zake. Watu wengi wamekuwa wakilogwa, lakini wanapata tabu sana katika hali ya kujitibia, huenda kwa waganga tofauti tofauti na kuchanjwa machale na kufanyiwa kila aina ya mambo tofauti tofauti, lakini tiba kwao zimekuwa ni changamoto. Lakini tunashukuru pia wengine wanapona, wengi tu wanapona kwa sababu madaktari wapo. Lakini kulingana na sasa hivi kumekuwa na dimbwi la madaktari au kisima cha madaktari, kila mtu yeye ni dokta tena professional. Basi wallahi imekuwa ni changamoto sana, hususan katika upande wa kimatibabu. Sasa katika siku hii ya leo insha Allah, hebu tuende tukajifunze aina tofauti tofauti za uchawi, na leo tunaanza na aina moja, uchawi wa mfarakano ama uchawi wa mafarakano, kufarakanishwa au mifarakano ya mambo mbalimbali, lakini hususan mfarakano mkubwa kabisa katika somo ambalo tunalokwenda kulisoma leo ni haswa haswa mfarakano wa masuala ya ndoa. Ndugu zangu, ndoa nyingi sana zimekuwa zikifarakana. Leo hii ukienda BAKWATA, kesi nyingi sana ni mambo ya kuachana, kesi nyingi sana ni talaka, watu wanadaiana talaka. Leo ukienda BAKWATA, kesi nyingi sana ni mambo ya mirathi, watu walikwisha achana. Sasa haya mambo ni mtihani, na kadri karne zinavyozidi kwenda mbele ndivyo uchawi huu unavyozidi kushamiri na kuwa babu kubwa zaidi kuliko mwanzo. Yaani uchawi huu unazidi kuwa na nguvu za hali ya juu sana. Sasa ndugu zangu, tutajinusuru vipi na janga kama hili kubwa, hususan tunaweza kusema ni janga la taifa, uchawi wa tafriki, yani kuharibiana ndoa. Ni uchawi mmoja mbaya sana ndugu zangu. Sasa walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tumeamua tuanze darsa rasmi za kufundisha aina tofauti tofauti za uchawi pamoja na tiba yake au na dua zake, ili kila mmoja apate kujua endapo atakuwa katika magomvi na mkewe ama na mumewe, ajue kabisa kuna elementi za kujua uchawi ni kitu gani. Pengine magomvi yake yeye na mkewe yamekutwa na tatizo la sihir atafriq, ili ajue ni njia gani anaweza akainusuru ndoa yake na matatizo yakaisha katika silsila ya upande wa ndoa. Moja kwa moja tunakwenda kuwasoma wanawachuoni ambao ndio maalim waliofundisha darsa hizi. Tunakwenda kumsoma mwanawachuoni wetu huyu katika hichi kitabu. Tunasema kwamba asihir wa anwauhu walwiqayatu minhu, uchawi na aina zake za uchawi pamoja na kinga za uchawi. Uchawi yani uchawi, aina za uchawi pamoja na kinga za uchawi. Hapa leo tunakwenda kudili na hilo. Ni kwamba tunasema kwamba asihru haqu wa huwa min a'mali shayatin, ya kwamba uchawi ni sahihi, upo, sio kwamba haupo. Wapo baadhi ya watu Wanawaaminisha watu kwamba hakuna kitu kama uchawi, hamna kitu kinachoitwa uchawi, hakuna. Hawa watu wapo, lakini ni wachache, sio wengi, hususan wale wanaoamini sana, yani wale kitu kidogo tu ni hospitali hospitali. Hata akienda kupimwa hospitali akakutwa haumwi hata ugonjwa mmoja, lakini bado ataamini kwamba yeye anastahiki kutibiwa kihospitali hospitali, na wala hakuna habari kama za uchawi. Hao watu mimi binafsi nimekutana nao sana wallahi, kwa sababu mimi ni daktari, nafanya harakati za kitiba, na ndio maana nimekutana nao sana watu wa sampuli hizi. Hata kuwatibu kwake inabidi uwatibu kwa hekima sana, mpaka baadaye waje watambue kwamba kuna uchawi, imekwisha chukua muda mrefu sana. Sasa moja kwa moja ulamaa wanasema asihru haqu wa huwa min a'mali shayatin, uchawi upo kweli, lakini uchawi huu ni katika matendo ya sheitani. Hakuna mtu ambaye anaweza kutumia uchawi alafu eti huyu mtu akawa mwema akawa mcha Mungu. Hakuna mcha Mungu anayetumia uchawi. Wote wanaofanya uchawi ni mashayatin au wanatenda kazi ya ushaitani, ni watu wabaya kabisa. Yaani mtu mchawi ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu hampendi na Mungu hapendi afanye balaa lake la uchawi. Sasa moja kwa moja ulamaa wanatuambia waqad dhukira fil Qur'ani, waqad dhukira fil Qur'ani, na hakika umetajwa ndani ya Qur'ani huu uchawi, annahu, ya kwamba huu uchawi yufarriqu baina nnas, unafarakanisha baina ya watu. Kawaida ya uchawi huwa unafarakanisha watu. Watu gani? Hususan mke na mume waliooana hufarakanishwa sana kwa kutumia silsila ya uchawi. Na ukitaka kuthibitisha wapi katika Qur'ani imelithibitisha hilo, tunakwenda katika sura ya pili aya ya 102 katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, waliyafuata walioyafuata mashaitani katika ufalme wa Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Vipi? Yuallimuna nnasa sihra wama unzila ala almalakaini bibabil Haruta wa Marut wama yuallimani min ahad, hawakumfundisha yoyote. Hapa tunasema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman, Suleimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndiyo walikufuru. Walikufuruje? Yuallimuna nnasa sihra, waliwafundisha watu uchawi, uchawi ambao wama unzila ala almalakain, uliletwa na malaika wawili bibabil, katika mji wa Babeli. Malaika hao walikuwa ni Harut na Marut. Kwa nini waliuleta uchawi huu? Haya yalikuwa ni majaribio. Kwa sababu gani? Wama yuallimani min ahadi, walipoanza kuufundisha huu uchawi waliuleta kama mtihani ili kuwapima watu watautumia au wataacha. Ndio pale Mungu anasema wama yuallimuna min ahad, hawakumfundisha yoyote, hata yakula, mpaka kwanza wanamueleza na kumwambia innama nahnu fitna, hakika sisi ni fitna. Huu tuliokuleteni kwenu ni fitna hii. Mkijua hivi vitu fala takfuru, msikufuru. Kwa hiyo walipewa elimu ya uchawi. Mungu anataka kuwapima, je, mtakufuru? Sasa Mungu anakuambieni kabisa msikufuru, lakini kipi walichokifundisha? Mwenyezi Mungu anasema fayataallamuna minhuma, wakawafundisha miongoni mwazo fayataallamuna minhuma ma yufarriqu baina almar'i wa zawji, fayataallamuna minhuma ma yufarriqu baina almar'i wa zawji, wakawafundisha uchawi ambao Ni mfarakano baina ya mume na mke au baina ya mke na mume. Huu ndo uchawi mkubwa kabisa kabisa ambao ulikuja kufundishwa na hawa malaika wawili katika mji wa Babeli, ndio ulianzia hapo katika zama hizo. Sasa basi, kwa uchawi huu uliofundishwa, ndio pale ulamaa wakasema asihru tafriq, uchawi wa tafriqi, wanasema huwa sihru yuradu bihi ifsadu lalaqati baina zaujaini. Uchawi wa tafriqi ni uchawi ambao unaolenga kuharibu mahusiano baina ya wanandoa wawili. Huu ndio unaitwa asihru tafriq, ambao uchawi huu tumeuona Mwenyezi Mungu ameueleza ndani ya Qur'ani kama uchawi mmoja hatari sana, tena ni uchawi mbaya sana, na huu ndio the best of uchawi, na ndio uchawi ambao tunaweza tukasema ndio janga kubwa la dunia, kwa sababu ni bora umloge mtu mguu usifanye kazi, ni bora umloge mtu yani kwa uchawi wowote kuliko kumloga mtu akagombana na mkewe au akagombana na mumewe, kwa sababu akishakuwa na tafrani na mume na mke hakuna tena maisha, watoto wataishi kwa shida, pia aibu itapatikana kwa majirani. Yani kwa kifupi tu, hata wazazi pia wataishi kwa kutokuelewana wakati watoto wao wanagombana. Kiukweli familia inaharibika, hauwaharibu wawili tu, bali utaharibu familia ya hawa watu mpaka itakuwa tabu. Mtu anatelekeza watoto, watoto wanakosa huduma, ndio pale watoto wanakwenda kuwa machokoraa, watoto wanakosa pakulala, wanakuwa wanalala stendi, wanalala masokoni. Mwisho wa siku hatari inatokea, mambo yanakuwa mabaya kabisa. Hii ni uchawi wa tafriti, unachangia makubwa mengi ambayo sio mazuri, mambo mabaya kabisa yanayofanyika katika uchawi wa tafriti. Ni uchawi mmoja hatari sana. Sasa wakasema ulama kwamba ifsadu alaqati baina zaujaini unasababisha mvurugano kati ya wanandoa, lakini kadhalika vile vile fayajalu bainahuma ba'dhan wa shiqaqan, uchawi huu huwa unaleta chuki kubwa sana, wa shiqaqan, pamoja na migogoro. Uchawi unaleta chuki sana huu, lakini pia uchawi huu unaleta migogoro mikubwa sana, migogoro ya ndoa, chuki za ndoa. Hakuna kitu kinasababisha chuki kama sihiru tafriqi. Hakuna vitu vibaya vinavyosababisha chuki migogoro kama uchawi huu wa tafriqi. Ndugu zangu, huu ni uchawi hatari kupita hatari. Sasa basi, ni namna gani tunavyoweza kujitibia uchawi huu? Alwiqaya, tunasema wiqaya, kinga. Sasa tunajidhibiti vipi zidi tusiupate uchawi huu? Lakini pia wale ambao tayari wamekwisha uingia uchawi huu wanafanyaje kuhakikisha wanauvua uchawi huu uondokane na maisha yao? Cha kufanya ni kama kifuatacho. Naomba tusikilizane vizuri tupate kuelewa hili darsa. Tunasema kwamba sasa hapa tunakwenda kwenye maelekezo ya kujikinga na uchawi, na wakati huo nakuomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya Turiyu TV. Alhamdulillahi, tunatoa madarasa kila siku, hakuna siku ambayo tunaacha kutoa madarasa. Pia tuna darasa zetu hizi tunazipeleka katika Facebook, si sana Facebook, lakini YouTube ndio every day tunapeleka darasa zetu YouTube. Kila siku hatukosi kupeleka darasa zetu YouTube, ila tunapeleka darasa zetu pia TikTok, lakini kwa kiwango kidogo. Darasa nyingi hatupeleki TikTok, lakini pia tunapeleka UN wapi kule Facebook, ila si sana kivile Facebook, ila hususan YouTube ndo every day. Asubuhi tuna darsa, mchana tuna darsa, jioni tuna darsa. Labda tu zile siku ambazo tunakuwa tuna dharura tunakuwa hatuleti madarsa kama haya. Kwa hiyo tunaomba subscribe katika chaneli yetu inayoitwa Turiyu TV ili upate matirio ya kila siku insha Allah. Tunasema alwiqayatu, kinga sasa ni ipi? Tunasema kinga ya kujizuia na uchawi huu, aliyepatwa na uchawi na ambaye bado hajapatwa na uchawi huu anataka kujiwekea ulinzi na kinga, kitu kimoja cha kufanya ni kwamba qiraatu suratil Baqara fil baiti, hakikisha unasoma Suratul Baqara nyumbani kwako. Jitahidi sana, chukua mashafu isome Suratul Baqara nyumbani kwako. Kama umeshindwa kuisoma, mtafute kijana msomi mzuri wa Qur'ani, choma udi wako safi ama ubani upate harufu manukato mazuri, alafu piga Suratul Baqara, ikandamize yote mpaka iishe ile Bakara. Hiyo ni hatua moja inakuwekea wikaya, kinga dhidi, itakuwekea kinga dhidi ya nyumba yako na wachawi. Kama ukisoma Suratul Baqara, my friend, hakuna mchawi atakayediriki kusumbua katika nyumba yako. Wallahi nakuapia, huyo mchawi atakayekuja kwako bado hajatokea katika nchi hii, nyumba ambaye imesoma Suratul Baqara. Hilo la kwanza. La pili tunasema wa qiraatu ayatil kursiyi kulla lailatin. Hapa sasa unahusiwa udumu kusoma Ayatul Kursi kila inapotimia nyakati za usiku. Yani maanake kabla haujalala unapiga Ayatul Kursi mara ngapi? Thalathatu marra, piga mara tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mpaka mwisho. Ukiyafanya haya my friend, utafanya jambo zuri kabisa, murwa kabisa, na utafanya mambo makubwa, na hakuna mchawi atakayeweza kusogea katika nyumba yako. Mwisho kabisa ni kuombe usiache kusubscribe, na hii ndiyo kinga ya uchawi. Lakini no, nataka nikukumbusheni na pia yule ambaye kashapatwa na uchawi afanye nini, habari zake kubwa kidogo, tuwasiliane kupitia namba hizo unazoziona, tutazidi kutoa maelekezo hapa. Leo tumefundisha kinga dhidi ya uchawi katika biashara, katika maisha, katika nyumba. Unaweza ukaisoma Suratul Baqara katika duka lako, katika gari yako, katika nyumba yako na sehemu yoyote ile. Na vile vile hii Suratul Baqara utaisoma katika mwili wako. Hii itakuwa ni wikaya kama kinga, wachawi wasije wakakudhuru. Lakini nje na hapo, kwa wale ambao tayari washapigwa uchawi, mtu na mume wake hawaelewani, mtu na watoto hawaelewani, ndugu jamaa na marafiki hamuelewani, na kuomba tafadhali nitafute nikupe njia nyingine nzuri ya kuweza kujinusuru, ikiwezekana kupitia dawa pamoja na visomo. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum. Ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Kundian At-Turiyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.